Kuna vifungo vingine vya kutembea uchi, kuna vifungo vingine vya kujipaka mavi, lakini kuna vifungo vingine vya kuvaa vizuri, lakini umefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hakuna kitu kibaya kama kujua unajua kumbe hujui. Bora ujue kama hujui ili ufundishwe. Hicho ni kifungo kibaya mpendwa, hicho ni kifungo cha hatari mpendwa. Tena mtu wa namna hiyo, wengi ndio wamefungwa hivyo, akitembea naona wengine kama wajinga, tukiwa tunahubiri hapa anatuona kama washamba, kumbe sio yeye amefungwa. Sasa nataka nikwambie habari za damu ya Yesu Kristo. Ndio maana Biblia imeniambia hivi, mfahamu ya kwamba tumekombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, sio kwa pesa wala dhahabu. Nikwambie mpendwa, pesa zisingenibadilisha ufahamu. Dhahabu hata angeleta milima mitatu ya dhahabu isingeweza kunibadilisha tabia, maana nilikuwa tayari kwenye vifungo, maana nilikuwa tayari nimefungwa. Pesa zinatoa mtu kwenye gereza hili la mwili, pesa zinatoa mtu kwa mwenyekiti wa kitongoji, pesa zinatoa kwenye tarafa. Hapana, hatusemei hayo hayo, hata pesa, hata dunia la mahindi inaweza ikakutoa pale. Sisemei hayo mpendwa, ndio maana nimekwambia hivi, yawezekana ulikuwa Butimba, leo uko hapa. Nasema gereza la kufungwa ufahamu, gereza la kukosa maadili ya kimungu, gereza la kukosa maadili yake ya mtazamo wa watu. Unajua watu wamefungwa hawaelewi.